Ya wananchi, tamasha la kuhitimisha wiki ya wananchi Yanga Day imefana kweli kweli, na tupo na moja kati ya washabiki ambaye tuko nayo hapa. Ukimwangalia unaweza ukashtuka kidogo hivi. Kaka, mambo vipi?
Ya, mimi ndo shetani wa Yanga.
Shetani wa Yanga.
Ya.
Kwa nini shetani wa Yanga?
Mimi ndo mwenyewe. Tangu nijitokeze sasa hivi Yanga itakuwa juu mpaka kiama. Mimi na mzee Mpili tutamlinda Haji Manara. Mwenyezi Mungu uliomuumba viumbe vyote, na kuomba Mwenyezi Mungu Haji Manara umlinde maisha yake. Cha kwanza hicho. Haji Manara ana maadui wengi sasa hivi. Ana maadui wengi, kwa naomba Mwenyezi Mungu amlinde. Na pili, nilikuwa naomba uongozi wa Yanga Haji Manara umnunulie gari ambayo alingili sasa. Ana maadui kibao. Na nilikuwa naomba Haji Manara sasa hivi Haji Manara sasa hivi ni sukari ya warembo. Warembo wote duniani wanamtafuta yeye, ni sukari ya warembo Haji Manara. Na nilikuwa ninasema kwamba hivi GSM kama GSM, nashukuru sana ile jezi mlioitengeneza mpya. Jezi ni nzuri, jezi safi. Hakuna jezi kama hiyo, hata Madrid hawawezi kutengeneza jezi kama hiyo. GSM, mke wangu mimi nimemwacha mwaka wa 10. Sitaki kumuona, lakini jana kanunua jezi mpya kaivaa baada ya kutupia Easter. Akaniambia mume wangu naona, nikamwambia njoo njoo njoo. Baadaye akaivua jezi, akamwambia vua, amekuwa mbaya, akavaa. Sasa hivi mke wangu nimemsamehe baada ya kununua jezi.
Shetani wa Yanga anatokea wapi?
Shetani wa Yanga mimi nimetokea Jangwani pale kwenye majani pale ndio nilikotokea, na nimekuja kuiweka Yanga juu. Ndio, na nilikuwa nasema hivi, Yanga kama Yanga ni timu ambayo inapendwa na vitu vibaya na vichafu. Rangi ya njano ambayo njano iko kwenye jezi ya timu gani? Nilikuwa nataka kuambia hivi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mwenye timu ya Yanga, baba Mheshimiwa Jakaya Kikwete Mrisho, timu yetu imebarikiwa na Mungu. Ukitaka kujua Mheshimiwa Jakaya, ndizi sukari zikiiva zinaanzia kijani zitakuja kwenye njano, ambayo hiyo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Timu bora. Hata jua likiwa linazama katikati lina rangi gani? Naulia viepe chips vikiwa vinauzwa kwenye kabati vina rangi gani? Vina rangi ya njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya timu ya Yanga. Tunaenda bado, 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 bado sijamaliza. Nilikuwa naomba Haji Manara kama Haji Manara. Narudia tena, Haji Manara naomba jilinde sasa hivi una maadui wengi. Una maadui wengi. Una maadui wengi. Akae vizuri. Ni baba anaopendwa na watu. Tumeshamchukua sasa Haji Manara. Nawaambia hivi, washabiki wa Simba wote, mvua ikiwa inanyesha msiende kuangalia mechi, mtapigwa na radi. Kwa kuwa radi inapenda vitu vyekundu.
Sawa bwana, huyu ni shetani wa Yanga kama ambavyo umemsikia ameweza kuzungumza.
Na kingine. Kuna kingine mnakitaka? Kuna lingine mnalitaka?
Unazungumzaje usajili ambao umefanywa na Yanga?
Usajili ambao umeufanya Yanga. Kwanza nilikuwa nasema hivi, wachezaji wote wapya ambao wamesajiliwa Yanga, nilikuwa naomba timu ya Yanga iwawekee makongoro, iwawekee bamia kwa ajili ya kujenga joint wasidondoke ovyo ovyo. Na nilikuwa naomba wachezaji wa Yanga na wenyewe wamepata riski. Na wenyewe wanakula mbuzi, wanachinja kuku wanakula. Na wenyewe nilikuwa nawaomba hivi, usiku wasiweke neti, wachukue watoboe mkono ulale nje, na wenyewe mbwa nao waje wapate riski. Viumbe tunaishi kwa kutegemeana. Kama unapenda Yanga sema Yanga oye! Yanga ndo baba lao, mimi ndo Lucifer shetani. Nitafanya manyanga mengi dunia nzima unanijua.
Poa poa. Shukrani sana. Shukrani sana. Za vitu vingi kuhusiana na Haji Manara pia, lakini usajili wa Yanga ambao unafanywa. Hii ni Uhondo TV, ndio kwa karibu nasi, bado tuna vitu vingi vya kuzungumza kutokea hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam.